Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Kwa uaminifu wako. Kama tunavyokuimbia, wewe ni mwaminifu, unastahili, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Makofi kwa Bwana. Vizuri, leo nataka nizungumze juu ya somo linalohusu wivu. Sema wivu. Wivu. Wivu tunaujua sana, si ndio? Leo nitazungumzia wivu, na kabla sijalichambua somo hili ambalo lina maeneo makubwa matatu kwenye wivu, na kuna maeneo makubwa matatu. Kuna wivu wa binadamu tu, binadamu ambao mara nyingi ni wivu mbaya, lakini nimegawanya. Kuna ule wivu wa kwenye ndoa, wa wanandoa, wa wapenzi. Lakini hatua ya tatu kuna wivu wa Mungu. Mungu pia ana wivu. Wivu wa nyumba yangu umenila. Mungu anapoona tu hatuko sawa, basi yeye ana wivu sana. Lakini nitaanza na huo wivu wa binadamu. Sasa kabla sijaongea hilo, niongee Jumapili. Jumapili nitakapokuwa nahitimisha somo hili la wivu. Unaelewa kuna yule mtu anaitwa Yusufu, walimtupa kwenye shimo. Msomaji wa Biblia nani apunge mkono kama anaelewa? Wengine hamsomaji Biblia. Hai, hamna hata Biblia wengine. Kazi kweli kufundisha kizazi hiki. Wangapi wana Biblia leo? Haya, mbarikiwe. Kwa hiyo katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37 kuna habari za Yusufu ambazo hizo nitazizungumza zaidi Jumapili. Sasa huyo Yusufu ndugu zake walimwonea wivu na wakamtupa kwenye shimo. Sasa nitakuja na hiyo point Jumapili ijayo kwa kinabii, kwa namna fulani. Wako watu wako kwenye shimo, wametupwa kwenye shimo, na kwenye shimo hilo shimo limewasababishia waishi wawe na magonjwa. Kuna shimo la magonjwa, yaani mtu yuko kwenye shimo la hayo magonjwa hatoki kwenye hayo magonjwa. Na wengine wametupwa kwenye shimo la umaskini, wengine wametupwa kwenye shimo la maneno. Na tumejifunza juu ya maneno, mnakumbuka kuna maneno yale ya kujitamkia wewe mwenyewe, lakini kuna maneno uliyotamkiwa, hilo pia limefanyika shimo. Kwa hiyo Yusufu alipotupwa kwenye shimo, ilikuwa walidhamiria kwamba wamuue afie kule kwenye ile shimo. Lile shimo lilikuwa refu kiasi kwamba asingeweza kutoka. Kwa hiyo kuna watu wametupwa kwenye shimo kwa njia ya ushirikina, wamebanwa na ushirikina na hawajui namna ya kutoka kwenye hilo shimo. Lakini chanzo chake kwa huyu Yusufu ilikuwa wivu. Lakini wengine tutaenda zaidi hata kwenye mambo haya ya ushirikina, lakini nimetaja masuala ya maneno. Haya maneno yamewatumbukiza watu kwenye shimo. Mtu ni mgonjwa leo, lakini ni shimo alilotumbukizwa kwa maneno waliomtupa pale, watu waliojaa wivu. Na hayo yote tutaiangalia. Kwa hiyo nitakuja kinabii Jumapili hii. Itakuwa ni Jumapili ya kuwatoa watu waliotupwa kwenye shimo katika jina la Yesu. Sijaona mtu anayechangamka. Maneno ya Mungu usiyazoelee. Neno hili ninapolileta, yuko mtu ambaye limemlenga na atatoka kwenye hilo shimo kwa jina la Yesu. Kuna mtu yuko kwenye magonjwa, shimo la magonjwa yanaongozana. Hii itakuwa ni fursa ya wewe kutoka kwenye magonjwa kwa jina la Yesu. Hii itakuwa ni fursa ya mtu kutoka kwenye kulogwa na ushirikina huo. Kwa hiyo walete wagonjwa Jumapili hii wafunguliwe kwa jina la Yesu. Wengine ni shimo la utasa wako humo ndani, hawatoki. Huyo Yusufu alipotupwa waliamini kabisa kwamba hatatoka, na ilikuwa ngumu. Baadaye tu walimtoa mmoja wapo akamhurumia, Akasema afadhali tusimwage damu namna hii, acha tu tumuuze. Wakafikiri sasa wamemmaliza kabisa, kumbe ndio Mungu anatengeneza njia kwa ajili yake. Kuna namna Mungu ametengeneza njia kwa ajili yako Jumapili hii. Jumapili hii kuna mtu atatoka kwenye shimo la matatizo aliyonayo. Jumapili kama Yusufu alitoka, na mtu fulani atatoka. Usikate tamaa, njoo na imani, njoo kwa imani, njoo bila kukata tamaa, njoo ukimwamini Mungu pasipo kukata tamaa, utamuona Mungu ajibuye kwa moto. Piga makofi makubwa, shangilia. Nitaelewa kwamba umeamini na nitaelewa kwamba unakuja kwa imani kama utauchukua ujumbe huu ukawatangazie watu wengine. Kama utauchukua ujumbe huu ukawalete watu wengine ambao wako kwenye mashimo, mashimo ya ulalahoi, mashimo ya umaskini, mashimo ya matatizo yasiyoisha. Maneno aliyotamkiwa ni ametumbukizwa kwenye hilo shimo na hajui namna ya kutoka. Kutakuwa na namna ya kutoka Jumapili hii. Njoo ukiwa umejiandaa, jipange, wakaribishe watu waje Jumapili hii wakimwamini Mungu kwa ajili ya hilo. Haleluya. Baada ya tangazo hilo la Jumapili ijayo, sasa niendelee kufafanua zaidi juu ya wivu. Sema wivu. Nianze kwa kusema maneno haya. Sijui kama na wewe umewahi kujiuliza. Kuna wakati niliwahi kujiuliza mimi, hivi kwa nini watu wengine wanaweza kukuchukia hata kama hujawakosea? Hivi kwa nini? Hivi kwa nini? Yaani mtu hujakosea, hamjawahi kukoseana, lakini anakuchukia. Lakini anakuonea wivu. Anatamani hata kama ungekufa. Dunia tunayoishi hii imejaa watu wenye wivu. Maandiko matakatifu pia Biblia. Philip, chukua mic hapa, utanisomea maandiko kadhaa. Kutakuwa na maandiko yako mengi sana yanayohusu wivu, lakini hatutayamaliza yote. Tutasoma tu baadhi, mtabadilishana hapo na Esther, mnaweza mkasoma wote vizuri. Kwa hiyo hili ni somo kubwa, hii ni somo kubwa kabisa na ambalo ni matatizo tulio nayo kwenye jamii tulio nayo. Nimeanza na hilo swala la Yusufu, nimekugusia. Kilichomletea shida Yusufu ni wivu, na ufikirie ule wivu ni ndugu zake, kwa sababu Yusufu alipendwa sana na baba yake Yakobo, na alishonewa kanzu nzuri, lakini pia kuna ndoto ambazo za kimungu alikuwa anaota. Kwa hiyo ndoto zake, alikuwa na ndoto nzuri, tungesema alikuwa na future, alikuwa na malengo mazuri mbele yake, kulikuwa na mambo yanaenda kutokea. Shetani huwa anahisi kwamba hapa huyu mtu huku anaendelea huku atazidi kufanikiwa. Kwa hiyo watu wenye wivu huwa wanakuja na ajenda ya kutaka kuharibu. Sasa nirudi hapa, nimesema niliwahi kujiuliza, na bila shaka kuna watu wengine wamewahi kujiuliza, hivi kwa nini? Kwa nini mtu akuchukie wakati hujamkosea? Kwa nini mtu akuchukie wakati hujamtendea mabaya yoyote? Hivi ni kwa nini? Kuna sababu gani? Sasa nilipokuwa naangalia nikaziona sababu kadhaa. Nikutajie sababu kama 4 5 hivi ambazo nimeziandika hapa. Sababu ya kwanza, kwa nini watu wanaweza wakakuonea wivu hata wakatamani ufe? Moja, la kwanza, kuna watu ambao wanaona kwamba wewe hustahili. Labda pengine una baraka fulani, labda una kitu fulani, au una duka, una jambo fulani, wanaona kwamba haustahili. Huyu mtu hastahili, hastahili. Sasa ni namna fulani ya kumshusha mtu grade, wana kuunderrate, wanaona huyu naye hata hicho alichopata huyu basi tu, basi tu. Hivi kwa nini? Kwa hiyo Watu wanaona kwamba hustahili. Jambo la pili, kwa nini watu wanaweza wakakuonea wivu na wakakuchukia? Jambo la pili, wanaona wewe pengine una kitu ambacho wao hawana, kwa sababu wenye wivu sio mmoja, ni wengi. Mtu mwingine akigundua wewe una kitu ambacho yeye hana, anachukia na anaona wivu. Hawa ni watu wa kidunia, na huu ni wivu wa kidunia ambao ni hatari, ni hatari zaidi kwa huyo anayeona wivu. Lakini jambo lingine, kwa nini watu wanaweza kukuonea wivu? Ni kwa sababu pengine hicho unachokifanya wewe, wao wamejaribu wakashindwa, labda kutokana na karama yako, pengine labda una pesa. Wengine wanaweza kuchukia tu, labda una mke mzuri, anaona anatamani hata ungekufa aende akamchumbie yeye, au kwamba huyo mwanaume mwingine, kuna wengine wanatamani waume za watu, anamuona anasema huyu mwanaume angenifaa mimi, sasa kwa nini alienda kwa huyu? Kwa hiyo anamdharau huyu, anaona huyu hafai. Hizi ni moja ya sababu. Lakini tungesema sababu nyingine. Sababu nyingine, watu wanaona wivu, wanatamani nafasi ulio nayo. Nafasi ulio nayo. Pengine labda una cheo au una madaraka fulani au una kazi au biashara au nafasi tu, hata shepu yako saa nyingine. Hujawaona wale watu wanasemaga nikampandisha nikamshusha. Anampandisha, sasa jipandishe na ujishushe wewe mwenyewe. Kwa nini umwangalie mwingine alivyoumbwa au alivyoumbika alafu uchukie, alafu unune? Anamtazama alafu anakasirika. Hicho kinachofanya ukasirike nini? Ni wivu. Na wivu huo kwa sababu kuna kitu fulani amekuzidi. Kwa hiyo vivyo hivyo unaweza kuwa na kitu ambacho umewazidi wengine. Na niseme neno hili ni kwamba hata ukitenda mazuri hawatakosa wa kukuchukia. Hata ambayo sijui sasa huyo ambaye atafanya mazuri tu labda malaika, Mwanadamu huko hapa duniani kuna mahali unaweza ukakosea, kuna mahali unaweza ukafanya ndivyo sivyo, unaweza ukafanya sivyo walivyotaka wao au sivyo alivyotaka yule. Kwa hiyo hata ingekuwaje. Sasa pengine ninapofundisha somo hili, ujiamini wewe mwenyewe. Jaribu kujiamini kwamba hata ungetenda mazuri namna gani, hata kosa mwenye kukuonea wivu, hata kosa mwenye kukuchukia. Sasa ukijua hilo, hutababaika, hutababaika, hutaogopa, hutaanza kuweweseka, oh wananichukia, oh hawanipendi, oh sijui nini. Hiyo haitakubabaisha kwa sababu hii ni hali ambayo ipo hapa duniani. Hapa duniani wanadamu wana kinyongo, wanadamu wana chuki, wanadamu wana vitu vyao. Ndio hiyo wengine wanasemaga kwamba roho ya kwa nini? Kwa nini huyu? Kwa nini huyu? Kwa nini huyu kwa hivi? Kwa nini huyu kafanikiwa? Kwa nini huyu ana sura nzuri? Kwa nini huyu kila nguo anayovaa inampendeza? Kwa nini huyu? Kwa nini huyu atafunga harusi karibuni? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo kuna wengine hata kuongea hawajui kuongea vizuri. Kuna mwingine akiongea anaongea maneno mazuri, yamepangiliwa, yamekaa vizuri. Yeye akiongea kidogo anakosea, anachafua, ana hali ya hewa kabisa. Hujawahi kuona watu wengine akiongea kidogo tu utafikiri anawatukana watu. Akiongea kidogo anawaudhi watu, watu wanakasirika. Manake anaongea vitu haviko kwenye mpangilio. Sasa kwa hiyo vitu namna hiyo, lakini Mungu alimwambia Kaini, hebu tuanze hapo kwenye Mwanzo sura ya 4. Alimwambia Kaini kwamba hivi ukitenda mema hutakubaliwa, kama ukitenda mema, lakini kama ukiendelea hivi dhambi inakuotea, dhambi iko mlangoni. Huu wivu utakumaliza wewe mwenyewe. Wivu ulileta laana, matokeo yake Mungu akazuia ardhi, akaiambia ardhi usimpe mazao huyu, na alafu atakuwa mtu wa kutangatanga tu, hatafanikiwa huyu.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.